Wanasema kama bila Yesu hauwezi kuokoka, bila Yesu hauwezi kumjua Mungu, bila Yesu hauwezi kuwa na maisha ya milele. Hiyo sio kweli. Kabla Yesu hayakuya, Mungu aliokoa watu.
Amen.
Watu walimjua Mungu. Ibrahimu na wengine wote walimjua Mungu bila kupitia Yesu. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Musa aliongoza wana wa Israeli katika njia ya Mungu bila kumjua Yesu.
Amena.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Mama Debora huyu alikuwa nabii mkubwa, aliongoza wana wa Israeli katika njia ya kumjua Mungu pasipokuwa Yesu.
Amen.
Yawe asifiwe sana. Kwa hiyo kusema tu bila Yesu hakuna wokovu.
Amen.
Mungu aliokoa watu kabla ya Yesu, na nyuma ya Yesu Mungu aliendelea kuokoa watu bila hata kupitia kwa Yesu, bila hata kumjua Yesu. Watu wanaokoka hadi leo. Yawe asifiwe sana.
Wasifiwe.
Amen.
Nasoma kwa jina la Yahweh ni Yawe, zaidi yangu mimi hapana Mwokozi. Amen.
Amen.
Naenda kusoma tena Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Nitasoma kwa jina la Yawe. Nasema, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio. Amen.
Watu wengi wanachanganya, watu wengi wanasema Yesu ni Mwokozi, watu wengi wanasema Roho naye inaweza kutuokoa, wengine yani kila mtu anakuja na utafsiri wake. Lakini neno la Mungu linashuhudia kuwa Mungu Yawe peke yake ndiyo Mwokozi.
Amena.
Mwokozi sio Yesu, hapana. Ni Yawe peke yake ndiyo Mwokozi. Mtumishi wake Isaya amesema hayo, Timotheo amesema na wengine wengi. Kwa hiyo Yawe ndiyo Mungu Mwokozi, Yawe ndiyo anaokoa.
Amen.
Tusijidanganye, Yesu hawezi kutuokoa, hapana, kwa sababu yeye ni mwanadamu na mwanadamu hawezi kuokoa mwenzake.
Amen.
Amen.
Yawe sana.
Amen.
Tuache kusema kama Yesu ndiyo Mwokozi. Tuache kuangalia vingine viumbe kama ndio Mwokozi, hapana. Mwokozi ni Mungu peke yake. Mwokozi ni Mungu wa kweli, Mungu Yawe. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tulikomaa ndani ya imani ya kusema Yesu ndiyo Mwokozi. Tulikomaa tunajua Yesu ndio Mwokozi, Yesu ndio Mungu. Hapana, Yesu sio Mungu na yeye sio Mwokozi. Mungu ni mmoja Yawe, Mwokozi ni mmoja Yawe. Yawe asifiwe. Uwezo wenyewe Mungu alimpa Yesu, basi Yesu anakuwa kila kitu. Niliongea na mtu fulani akanambia mamlaka yote Yesu alipewa. Kutokana Yesu alipewa mamlaka yote, ni yeye Mwokozi, ni yeye Mungu. Kama alipewa mamlaka yote, nani alimpa ile mamlaka?
Amen.
Na kama alipewa ile mamlaka, yeye anakuwa juu ya mwenye alimpa mamlaka?
Amen.
Hapana.
Haiwezekani. Ni sisi watu tunafanya neno la Mungu kuwa ligumu.
Ndiyo.
Ni sisi watu tunafanya mioyo yetu kuwa migumu. Hata neno linatolewa hatutaki kukubali. Kwa nini? Tulisha tu kubali yale yenye tuliambiliwa. Unakubali yenye uliambiliwa kuliko yenye unasoma mwenyewe.
Amen.
Mungu atusamee sana. Wakorinto wa kwanza 15:27 inasema, ijapokuwa Yesu alipewa vitu vyote, alipewa mamlaka, lakini Mungu alikuwa juu yake.
Amen.
Yawe asifiwe sana. Mungu Yawe alikuwa juu yake.
Amen.
Na yeye alikataa sifa zake hata zichangia na mtu. Tutakwenda kusoma, tutakwenda kuangalia kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 7.
Amena.
Waebrania sura 5 wake alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yule ambaye ana uwezo wa kumtoa, kumwokoa katika kifo. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yesu naye alikuwa anamlilia Mungu ili Mungu amuokoe. Yesu hakukuwa na uwezo wa kujiokoa mwenyewe, na ndio kwa maana hawezi kuwa mwokozi, kwa sababu alitafuta uso wa Mungu akimsihi Yawe akuja muokoe, amtoe kwenye kifo.
Amena. Amen.
Alijua ya kuwa Yawe peke yake ndio mwokozi.
Amen.
Amen.
Alijua Yawe peke yake ndo anaweza kumuokoa. Yawe asifiwe.
Amen.
Alijua kuwa Yawe peke yake ndo mwokozi. Yesu anajua Yawe ndo mwokozi. Cha ajabu watu wa leo tunasema Yesu ndio mwokozi, kipindi yeye mwenyewe analilia Mungu aliye juu, Baba Yawe akuja muokoe. Yawe asifiwe sana.
Tuache kuchanganya neno la Mungu. Ni vizuri kulisoma, ni vizuri kulitafakari, ni vizuri kuangalia ngambo zote ili uko natafuta ukweli. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni mwanadamu. Yesu ni mwanadamu na hawezi kuwa Mungu na hawezi kuwa Mwokozi. Hapana. Mwokozi ni umoja, Mungu aliyekuwa hai, Yawe jina lake.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.